Machaji na Manyonyo is, unajua nilijua nitaja make video kama hii, lakini sikuwahi jua ni leo ndio nita make hii video. So yeah, nilianza kutengeneza content last year. Sijui nakumbuka nilitengeneza content gani fulani ika blow up. So since then nikaendelea tu kumake content. Yeah, nime make so many stories, nime make so many friends, interactions zimekuwa a lot. Na of course pia nime make enemies, lakini watu wanakupatia negative vibes au huwa huwatilii maanani sana. Anyway, well, ni ile time imefika, I have to go do other things, I have to chase my other dreams. Na unajua social media ni inakuwa na distraction. Kwanza venye mimi najijua mimi, hii mimi si ule mtu ati nitakaa chini ati nijicontrol, hapana jo. Najijua jo, social media ni ngori, so lazima ni go away for a while, lazima ni go away for a while ndio niweze kuachieve what I want. Juu nataka maximum concentration, nataka all my input, all my thoughts zikuwe hapo, unaona. So yeah, manze nitawa miss tu sana jo. Juu hey, nime connections hapa, I mean a lot. Watu ni awesome, wase ni awesome. Tumecheka mtu wangu jo we. But yeah, I have to go. I have to, yeah. Manze. Na ni leo jo. So this is my last post. Leo ni Sunday, Saturday, March 15th. Maybe nitarudi after miezi 6, 8 months, but I have to go reinvent myself. I have to go find myself. Manze. Anyway, imekuwa ni kabisa jo. Mimi ndawahata sana. But nitakuwa nikiwaombea watu wangu. I'll be praying for you. Pia nyinyi mniombee jo. Nikirudi ndarudi like a different person. Bye bye.
Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Alright, ladies and gentlemen, kuna huyu jamaa kwa jina Malcolm. Malcolm wengi mnamjua sana kama Machaji na Manyonyo. Machaji na Manyonyo is, ladies and gentlemen, ni content creator mwenye huanga anafanya kazi ya kuendesha matrela huko Amerika, unaona. So huyu jamaa anapendwa na watu sana kwa sababu huanga anazungumza na lugha ya Kisheng, lugha ambayo ni tatanishi sana, lugha ambayo inachanganya sana na iko very fun kuisikiza. Huyu jamaa, ladies and gentlemen, juzi juzi alikuwa amekuja vacation Kenya, akakuja akapumzika Kenya karibu wiki 2 wiki 3 na akarudingi Amerika. Tusijue ya kwamba huyu jamaa ako in a mission, ako in a mission. But sasa kitu yenye imeshangaza watu ni kuona huyu ndugu yetu kwa jina Malcolm wa Machajis na Manyonyo is, ladies and gentlemen, ameweza kusema ya kwamba anachukua resignation ya kufanyanga content, unaona, for the next 6 months. Huyu jamaa anasema hata why post ma content, anaenda missing kwa sababu, my friend, akona another call ambayo ni ya maana sana kuliko mtandao, unaona. Na anasema Wakenya wenye wamesimama na yeye kwa hii muda yote, amepata followers zaidi ya 400,000 kwa TikTok, wamuelewe, unaona, wamuelewe na atawamiss, unaona, kwa sababu TikTok imekuwa ni familia ambayo amekuwa akikuja hata live saa zingine pia wana have a good conversation. Huyu ni mtu ambaye ameonyesha upendo na ameonyesha Wakenya jinsi ambavyo vitu zina happen nchini Kenya, even though amekuwa akiongea na Kisheng, watu wengi hawashikanishangi Kisheng, lakini huyu jamaa, guys, wacha nikwambie, amekuwa ni jamaa muungwana sana, unaona. So wakati amesema ati ameweza kupata another call yenye ambayo haitamruhusu kuwa live, yeye ameanza mkondo mpya wa maisha na anataka kukua focused, anataka kuconcentrate, so ataki TikTok ifanye nini, imdistract, unaona. Bila shaka ukiangalia kwa comment section, wale wakahazi wa Amerika wanajua mtu anapotamka maneno kama haya, wanajua sababu ni gani. So wanasema ya kwamba huyu jamaa baridi ya barabarani akiwa anaendesha matrela, ameriski vitu mingi sana. So hiyo uchovu pia sometimes inafikaga mahali inaweza hata kukusababisha hata upatwe na magonjwa ya kifua nini, baridi, kulala kwa gari usiku nini, unashinda ukiendesha gari usiku na mchana. Pia inaweza pia Kukua hectic. So huyu jamaa inasemekana sasa hivi ameweza kuapply kazi ya wanajeshi Amerika na amechukuliwa. So huyu jamaa anapoenda training ya wanajeshi, wengi wanasema atachukua miezi 3 kwa hiyo training, ndio sasa akue mwana Amerika, akue American soldier ama American military, unaona. So wengi wanasema angechukua hiyo miezi 6, angechukua miezi 3 kwa sababu training ni miezi 3 peke yake. Lakini hauwezi jua ni kwa nini huyu jamaa anataka miezi 6. Labda anapotoka pale kwa hiyo nini, labda anataka kuoa, mtu ako na mipango zake, unaona. So mtu kama ameamua kuchukua miezi 6 akubaliwe. So kama jeshi inalipa vizuri na huyu jamaa amepata chance, mbona asiende? Sisi kama Wakenya ambao tumekuwa tukimfuatilia, sisi tunamtakia kila laheri. Kama jeshi wanalipa pesa mingi sana na huyu jamaa ako na all it takes, ako na qualifications zenye ambazo zinaweza mfanya akuwe soja, wacha aende akuwe soja, unaona. Hii mambo ya kila saa kushindanga kwa barabara, unaendesha trailer, unafanya nini, unatoka huku unaenda huko, nini nini. Hii barabara, wacha nikwambie, hizi mabarabara mnaona kuna walevi, kuna watu wamekunywa pombe wanaenda kazini wakiwa walevi, mtu anaendesha gari akiwa anasinzia. Wewe unaweza kuwa unaendesha hata gari na unashtukia tu mtu anakuja huko kama amekuingia na anaweza kukugonga na gari yake ikalipukia kwa gari yako ukaenda kukuchomeka. Unaona, watu wengi sana wamepoteza maisha kwa barabara. Hii gari ya barabarani, wacha nikwambie, ni very risky, ni very risky, unaona. Na unakuta kuna sometimes kuko na snow huku nje, unaendesha gari kwa snow, mara umefika mahali gari mara imekwama, barabara kumekuwa na floods, kumekuwa na nini. So huyu jamaa aliangalia akaona hapana, kukua jeshi my friend, utakuwa unavalia hizo nguo za kijeshi. Huyu jamaa my friend atakuwa kama ni kukaa kwa post, atakuwa anafanya kazi kwa post, atakuwa anatumwa wapi huko Vietnam, atakuwa anatumwa wapi huko kwa vitani, anaenda anapigania nchi ya Amerika, unaona. Huyu jamaa anataka kuserve kama American soldier, unaona. Anataka kukufa kimwanaume, anataka kufanya kazi ambayo ni ya wanaume, unaona. So Wakenya wengi sana huko Amerika wanaenjoy bata, wanakula maisha mzuri na kijiko kwa sababu wao ni wanajeshi. Hao watu wameendelea, wamefanya maendeleo nyingi sana nchini Kenya, lakini hii kazi nyingine ya kusema ati sijui unafanya kazi ya trailer, saa zingine huyu jamaa hata saa zingine huwa anakosa kazi. Unaweza fanya kazi wiki moja, hii wiki nyingine hakuna kazi, unaona. Kwa hivyo my friend, huyu jamaa yeye kwake anataka alipwangwe salary na serikali. Na unajua ukiwa jeshi pia, wakati utamaliza hii kazi pia utaretire. Benefits ukiwa kama jeshi ni nyingi. So hizo ndio vitu watu wanataka. Watu wengi wanatamani kukua kama huyu jamaa na hawapatangi. So guys, unapopata chance kama hii, grab with your two hands, grab it with your two hands, run away with it, get use of it, na itakusaidia, unaona. Au vipi guys? So hizo ndio news kutoka kwa Mr. Malcolm kutoka huko America. So nimesema tu muweze kujua ya kwamba huyu jamaa guys, wacha nikuambie, ameamua na decision yake lazima tuirespect, kwa sababu ni yeye ndiye anajua mahali kiatu ya maisha inamfinyia, unaona. Mtu mwenye anafinywa na kiatu ya maisha, yeye ndiye anajuanga ni wapi anafinywa. So sisi kama Wakenya tu ni kuona na kuangalia, and we wish him all the best wakati anaenda kuanza hii safari ya kukua mwanajeshi, unaona. Hajasema, lakini wacha nikuambie guys, watu washajua. Unajua, wacha nikuambie, wasaliti au marafiki wenye unatembeanga na wao, lazima aliibia mtu siri na mtu akaibia mwingine siri. Niambie mtu mwenye anashinda kwa mtandao, mtandao utakaje bila kukaa kwa mtandao? Ladies and gentlemen, unasema unatoroka kwa mtandao, kwani mtandao inakukosea na nini? Na huyu ni mtu anafanyanga tu video za dakika 2, dakika 3, 30 seconds hivyo tu, na ana have fun na watu, na watu wanafurahia, watu wanampenda, watu wana comment. Mbona adisappear? Mbona adisappear guys? So huyu ni jamaa, ni ukweli kabisa, ile kazi anaenda kufanya ni ngumu, ni ngumu na inahitaji akue na akili timamu, anahitaji kufocus, unaona, anahitaji kufocus. Juu akienda pale na ma content na manini hata focus. So guys, thank you so much guys for listening. Let us meet on the next video. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.